Machozi yametawala Kijitonyama, huku komenti zikifurika katika ukurasa rasmi wa mchungaji Dr. Eliona Kimaro. Washirika wa kanisa la Kilutheri Diocese ya Mashariki na Pwani, usharika wa Kijitonyama wamepokea kwa masikitiko makubwa na wengine wameguswa kiasi cha machozi kuwadondoka. Hii ni baada ya mchungaji Dr. Eliona Kimaro wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Diocese ya Mashariki na Pwani, usharika wa Kijitonyama, akiwa katikati ya semina aliyotarajia kuiongoza kwa wiki mbili, alitumia wasaa huo kuaga washirika kanisani hapo na kusema amepewa au amesimamishwa huduma katika madhabahu hiyo kwa muda wa siku 60, na ameelezwa kwamba baada ya likizo hiyo itampasa kuripoti kanisa kuu ili kupangiwa majukumu usharika mwingine. Hata hivyo, mchungaji Kimaro hajaeleza sababu ya maamuzi hayo kutoka kwa viongozi wake katika kanisa hilo la Kilutheri Tanzania, na nimepita katika ukurasa wake wa Instagram ambako wengi tuliomfollow kutokana na kupendezwa kwa ufundishaji na mahubiri yake, hakika tumeguswa baada ya taarifa hiyo. So ameachia posti mbili ambazo ya kwanza ikisomeka from bitter to better, yani kutoka uchungu kwenda ubora. Je, kunani? Mimi na wewe hatujui. Yes, lakini posti ya pili ikisomeka mbingu zikikutambulisha hakuna mwanadamu wa kukufuta. Ni posti ambayo imepata watazamaji wengi sana katika ukurasa wake wa Instagram, na hisi ni tangu kuanza kwa ukurasa huu, posti ambayo imelaikiwa na watu zaidi ya 11.3K na ikiwa na comment zaidi ya 1403. Yes, na hiyo ni kwa masaa matatu tu toka ameposti. So unaweza ukaona engagement ya watu ni kiasi gani wameguswa na tukio hili ambalo limetokea na limekuwa ni kama tukio la mshtuko kwa watu wengi ambao walikuwa na mapenzi na walikuwa wanavutiwa na namna ya ufundishaji na mahubiri ya mchungaji huyu Dr. Eliona Kimaro. Yes, so hapa nakuletea baadhi tu ya tweets kutoka kwa watu maarufu ambazo wametwiti kutokana na maamuzi hayo na taarifa hiyo ambayo kiukweli wengi wameipokea kwa masikitiko makubwa. Huyu ni Boniface Jacob ambaye alikuwa ni meya wa Ubungo. Yeye amesema binafsi sishangai kabisa kuona maelfu ya watu wakiguswa kuhusu sakata la mchungaji Kimaro. Mchungaji Kimaro amekuwa msaada kwa watu na familia nyingi sana. Kimaro unamwambia biashara zangu haziendi vizuri, hakwambii tupige magoti tusali, bali mnaanza kujadili principle za biashara ili kujua unakwama wapi au unafeli wapi katika biashara hiyo. Yes, lakini kuna tweet hapa ya Marisa GJ ambayo inasomeka: nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kanisa la KKKT Diocese ya Mashariki na Pwani kumsimamisha kazi mchungaji Eliona Kimaro wa usharika wa Kijitonyama kwa kile kilichoelezwa kupisha uchunguzi dhidi yake kwa siku 60. Hizo tu ni baadhi ya tweet ambazo nimekusogezea zinazoeleza hisia za watu za moja kwa moja kuhusiana na uamuzi huu ambao umefanywa na dhehebu hili la Kilutheri KKKT Tanzania. Yes, na kuwekea baadhi ya video ambazo zinamuonyesha mchungaji Kimaro akiaga katika kanisa lake alilokuwa akihudumu usharika wa Kijitonyama, akiwaaga waumini katikati ya semina ambayo ilikuwa inatarajiwa ingeendelea kwa muda wa wiki mbili. Yes, alitumia fursa hiyo kuwaaga waumini na kuomba pamoja nao. So na kuwekea video hizo mbili, yes, uweze kuona ni kwa namna gani watu walipokea taarifa hiyo kwa huzuni na masikitiko makubwa, na wengine wakidiriki kumwaga chozi.
Ni tangazo la muhimu kweli. Semina yetu ilikuwa ni ya wiki mbili. Ilikuwa ni semina ya wiki mbili, lakini leo niliitwa ofisi ya msaidizi wa askofu na tulikuwa na kikao na msaidizi wa askofu na mkuu wa jimbo la Kaskazini Mchungaji Mwangomola, na nimepewa barua ya likizo ya siku 60. Kwa hiyo ninatumia fursa hii kuaga. Kesho asubuhi atahubiri Mchungaji Ana na ataendelea kuwa mchungaji wenu. Mimi ninaenda likizo ya siku 60 na baadaye nikirudi nategemea kwa mujibu wa barua nitarudi tarehe 17 ya mwezi wa 3 na sitakuja hapa, taripoti ofisi, barua inanielekeza kuripoti huko makao makuu ya diocese. Kwa hiyo mimi ni mchungaji wa Lutheran ninayeheshimu kiapo changu cha kichungaji na kuishi katika kiapo changu cha kichungaji na maadili pia ya kichungaji kwa neema ya Mungu. Kwa sababu hiyo imenilazimu kutii na kwenda kwenye hiyo likizo ya siku 60 na baadaye kuripoti kwenye ofisi ya askofu kama nilivyoelekezwa na ofisi ya askofu. Tumsifu Yesu Kristo. May God bless you all. Asante yangu, usikie dua yangu ya kichungaji, uyaone machozi yangu ya kichungaji. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Jehova, uwalinde hawa. Mungu wa rehema, uwalinde hawa. Nimewahudumia usiku na mchana baba yangu, nimejitoa kwa ajili yao. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde.
Karibu, ni kijana wako tena Augusto Tabibu. Muda huu ni kualike tu kucomment, kulike, kusubscribe, lakini usisahau kushare pindi tu unapopata fursa ya kutazama moja kati ya video zetu. Bye bye.